Afu wewe sikiliza, yaani wewe ujue wewe hapa nakutamani ile ile.
Hapa nimepata kitu hichi, kitu kimoja.
Hiyo nyumba imekamilika, ina sijui tini namba, sijui leseni, sijui bodi ya filamu, kila kitu kipo fresh.
Yaani ukisikia kunya bila kuvua nguo ndo hii hapa.
Mimi ndo Sabrina, mwenye biashara yangu mjini, mwenye vikoba vyangu. Nasemaje? Atatoka atoki.
Kuja mnaingia ingia tu mnani bure bure tu. Mwajiachia, mna relax wenyewe.
Aulizwe dada afanye biashara gani? Mimi nilikuwa nauza mchicha jamani.
Kibwagizo!
Ae, njia panda. Ae, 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 njia panda.
Ae, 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 njia panda.
Ae, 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 njia panda.
Ae, njia panda.
Ae, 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 njia panda.
Ae, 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 njia panda.
Wewe mpuzi, unataka kumfanya nini yule mwanamke?
Samahani kaka yangu, ni utani tu. Nilikuwa nikimtania na wala sikuwa namaanisha. Unajua alinidharau kwa kuwa mimi ni mwindaji. Kwa hiyo samahani.
Utani? Yule ni nani kwenye kijiji hiki? Na ni mtoto wa nani?
Yule ni mtoto wa mama fulani bonge hivi mweupe, lakini pia inasemekana si mwanaye wa kumzaa.
Wako wawili, yeye na kaka yake. Kaka yake alipotelea msituni baada ya kujaribu kutaka kutoroka.
Asante kwa taarifa. Sijawahi kumwacha mtu salama.
Mkwayu, mapenzi si nguvu za giza kama inaweza kujificha. Tambua mapenzi ni kama mmea ambao unahitaji huduma. Sistahili, hivyo ni lazima uchague hivyo hivyo kwa mapenzi. Kwa hilo huwezi kunidanganya.
Kuniamini ama kutokuniamini, hilo ni jukumu lako. Naomba nikukumbushe kitu. Wewe unatakiwa kumpenda mwanaume ameshakwisha kukupenda tayari. Jukumu la kutafuta na kupenda ni langu. Sasa kama utashindwa kuniamini, sawa, ila usifanye maamuzi ukiwa na hasira, itakugharimu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi na Semko, ni nani unampenda?
Senku kanipenda, mimi sijampenda, na alisha kutahadharisha. Siwezi nikampenda mwanamke anaonipenda. Wewe kama mwanamke mwenzake inapaswa kumsaidia na si kumchukia.
Dada, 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 Penku anakufa.
Mama, uliniambia nisimwambie mtu. Napata mashaka na hii kauli yako. Alafu ukizingatia maneno ya Sinde, naona kama sio patupu. Itakuwa lipo jambo ndani yake limejificha.
Mwanangu, hofu ni adui ya uaminifu. Usiponiamini mimi utamwamini nani? Tambua hata samaki anapenda maji, lakini sio ya moto. Cha msingi ni kushughulikia yanayokuhusu tu.
Sawa mama. Vipi kuhusu mama yangu na kaka yangu? Nazo ni hadithi za ulimwengu au kuna unachokijua?
Hizo ni hadithi za watu wanaotaka kutuvuruga. Hivi tangu umekuwa ushaikuwa na ndugu yoyote hapa? Ndekule, nimekulea kwa shida sana. Usitake kuniuzi. Umenisikia?
Najua hujui unachokifanya, ila tumalize tu ili ukose mashahidi wa kesi yako. Wewe si kizungu, bali wewe ni Zinda na umezaliwa katika kijiji jirani na una mdogo wako ambaye ni Imelda, yupo katika kijiji hichi.
Wewe unatujua vizuri au umehadisiwa na watu?
Kuna mgeni alikuja katika kijiji hichi, japo ulishamuua. Yule alikuwa ni mjomba wako, alizaliwa na marehemu mamako. Hata hivyo kwenye familia amebaki yeye tu. Hapa kafata mali za dada yake, yaani mali zenu wewe na mdogo wako.
Wewe.
Ndekule, umefika wakati wa kujua ukweli kuhusu maisha yako, japo huniamini. Aliyepotea leo atarudi tena, uko usingizini. Hivyo basi hupaswi kufanya naye chochote kile, hapo utakuwa umeharibu mila za kwenu, na hupaswi kumwogopa, unapaswa muunge mkono.
Sindi, si nilishakwambia achana na mimi? Kumbuka siwezi kukusikiliza wala kukuamini. Hivyo unajipotezea tu muda wako bure.
Ni sawa, vyovyote utakavyosema ni sawa kabisa, lakini kumbuka kweli hauna mashaka, ndio maana utabakia kusimama tu, vinginevyo mmoja wetu ondoke kwenye hii dunia, hapo ndio itakuwa umepunguza makali yake.
Haya, karibu sana. Vipi, unataka chakula? Usije ukafa kwa aibu, maana naona unahangaika. Acha ujinga.
Amini kwamba bado vitu vyote vinaendelea kuishi. Rudi nyuma ukapambanie haki ambao hawana hatia. Senhondo, nimekutoa kwenye kijiji chetu na kukuleta hapa kwa ajili ya kazi moja tu, na hutotumia tena Senhondo, bali utaitwa Sembuli.
Sembuli?
Ndiyo, wewe ndio utakuwa mbadala wake, maana yule tuliomleta hakuwa na uwezo wa kupambana na yule mama. Hivyo basi fanya kazi Sembuli.
Sawa.
Hivi inawezekanaje Sembuli kurudi tena? Mbona hili jambo ni kwangu tu. Aha.
Hapa ndio napata ile picha sasa. Yale maneno ya Sinde alikuwa anamaanisha. Maliza kufagia.
Changamka. Ukimaliza uende mtoni. Mimi naenda kwenye kuni.
Umeshaharibu nani mshale wangu?
Au utatengeneza?
Uachage maasila, chana nao, chana maasila.
Wewe ni mfalme wa msitu kama mimi, lakini mimi siwindi wanyama kama wewe. Hivyo inawezekana tunategemeana pasipo sisi wenyewe kujijua. Ila ukitoa siri hii kwa mtu yoyote utakufa na kaburi lako hakuna atakayeliona kama wenzako waliopita.
Sasa lakini tuko tukitaniana sasa hivi tu hapa na inakuwaje tena unanitisha? Lakini unajua siyafanyi haya kwa hofu. Nimezamilia kuleta ukombozi na kukutambulisha katika kijiji hiki kama mwamba wa kijiji chetu. Amini ninachokuambia.
Wewe umeumbiwa kuua tu na si vinginevyo. Sasa nadhani una majibu kwenye hili. Na haitatokea wewe kuwa na ndugu wala rafiki. Malizia kazi yako.
Unachokifanya ni sana kujaribisha makali ya panga kwenye bapa wa shingo. Ni vigumu sana kuficha siri, kwa kuwa ipo siku utakuja kuumbuka na utakuja kumlaumu kila mmoja wako.
Sinde, utakufa tena, utakufa kweupe. Haijalishi ulichoshikilia. Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Cheza na vyote, lakini sio hii siri. Kihelele chako kitakuponza. Au umeshamaliza ulichotumwa kwenye hii dunia? Chunga hilo bakuli lako, itakupeleka pabaya.
Oh, mbona mimi sio mgomvi wako? Kama unaweza nenda kaanze na huyo Ndekule, ndio ufuate na sisi. Kama upo kamuulize Ndekule kuhusu maiti, Akikupa majibu, hapo ndio itakuwa mmemaliza mtihani.
Ndekule, haipasi kuniogopa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Sembuli.
Sembuli. Lakini mara mwisho kukutana Sembuli, mbona kuwa katika muonekano kama ulikuwa na wewe?
Mimi nimekuja tu kwa kazi moja.